Kwa maana tumeenda hasara kubwa sana, tuone vile watatusaidia.
Na imebainika kwamba idadi inaongezeka ya wanafunzi wa humu nchini wanaotafuta elimu ya juu nje ya nchi. Wanafunzi hawa wakitaja ufisadi, ukosefu wa ajira, miundombinu duni na kupanda kwa gharama ya maisha kuwa sababu kuu zinazochochea uamuzi wao wa kutafuta elimu ya juu nje ya nchi. Wanafunzi wanasema wanapanga kusoma nje ya nchi kwa matumaini ya kupata nafasi bora za kazi baada ya kuhitimu, wakieleza kuchoshwa na mfumo wa elimu ya Kenya, haswa vyuo vikuu vya umma ambavyo vimekuwa vikikumbwa na migogoro ya mara kwa mara ya wahadhiri na kusababisha kuchelewa kwa kuhitimu kwa wanafunzi kutokana na kutokuwa na uhakika kuhusu kalenda ya masomo.
The system is evolving in our country, Kenya. There is a major gap between the computer sciences programs because many people are doing it, and then when they come to the market sector, they are not having or able to find work because of the education itself in Kenya. So when I study abroad, I really want to pursue data science because abroad is where I can have a master's in a small period of time.
Number one, the first challenge that I think of is quality. Having gone through the same system myself, I can't compare what is being offered today and what we used to offer those days. Number two, after quality, I'll say it's a job market. Yes, a student will do the best. They'll graduate with very good grades, but eventually after they've graduated, where do they turn to? I believe if you have your students studying outside Kenya, there is a very good chance of getting absorbed in those job markets than here in Kenya.
I'm seeing a lot of parents talking about the strikes. So the strikes is really also encouraging the students to look at opportunities abroad because the regular strikes are really affecting a student supposed to finish in 3 years, then they finish in 4 or 5 years, then parents don't want that. So they're looking at good quality institutions.
Wito.